Jina la Mungu wa mwanzilishi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ndugu zangu wapendwa, hii ni siku ya Alhamisi ya baada ya mkutano.
After the crusade,
Mungu anatuwezesha kwa maombi ya mtumishi wa Mungu
God is enabling us by the prayers of his servant,
kutuleta,
bringing us here.
na tunapokuja ana sababu na sisi.
And whenever we come, he has an aim towards us.
Ametuwekea tayari neno
He has already set a word for us to tell us and moving us forward.
la kutuambia na kutusongeza mbele. Letu ni kusikiliza.
Ours is to listen.
Letu ni kusikiliza.
Ours is to listen.
Mungu anataka tuendeje?
How does God want us to move?
Anataka tufanye nini?
What does he want us to do?
Hakutuleta hapa bure.
He never brought us here futilely.
Ana sababu na sisi.
He has an aim towards us.
Wengi saa hii hawawezi kutoka hata kwa nyumba.
Many right now are not able even to leave their houses.
Lakini wewe na mimi, Mungu amekujalia, umelala, umeamuka,
But for you and I, God has enabled us. You've slept and woken up, taken your tea, you've come from your home, and God has secured you.
umekunywa chai, umetoka nyumbani, na Mungu amekulinda, amekuleta mpaka kanisani.
He has brought you to church.
Kuna vizuizi vingi ambavyo vingekuzuia
There are so many obstacles that could have hindered you not to come here.
usifike hapa, lakini Mungu wa mwanzilishi
But God of the founder
amekuepusha navyo vyote ili uje usikilize neno lake.
has made you escape all that, that you come and listen to his word.
Kwa hivyo kuwa tayari kusikiliza na kupokea yale yote unayoyahitaji yako ndani ya mafundisho.
So be ready to listen and receiving all that you need are treasured in the teachings.
Sikiliza mafundisho kama jana tulivyofundishwa neno imani,
You listen to the teachings like we were taught yesterday. The word faith,
kizuizi cha magonjwa.
the hindrance, and the causes to diseases.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana kumbe usipotumia kweli,
Because if you don't use the truth,
ule ugonjwa unakaa pale pale mpaka utakapojua kweli ya shida hii, ndipo shida itaondoka.
the sickness will still stay with you. It's until you know the cause of this problem. That's when the problem will leave you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndipo shida itaondoka.
That's when the problem will leave you.
Kwa hivyo tuna haja ya kusikiliza sana mafundisho yale yanayonenwa, tuyazingatie, tuyafikirie, tuyatie moyoni, tukijua ya kwamba ni uzima wetu.
So we need to listen a lot to the teachings that are spoken. We listen to them and think upon them and keep in our hearts, knowing that it's meant for our wellness.
Yesu alikufa ili tupate uzima, ili tupate amani, na akarudi akaenda mbinguni.
Jesus died that we get the wellness, that we get the peace. And he ascended back to heaven.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini ana ahadi, anaenda kutuandalia makao.
But he has a promise. He's going to prepare a place for us.
Akisha kutuandalia, yeye atarudi tena baadaye, aje atuchukue, ili mahali alipo yeye tukae pamoja na yeye, ili utukufu aliopewa na Baba
Once he prepares for us, he'll come back again later to come take us, that wherever he'll be, for us to be next to him. For the glory was given by the Father that you also behold.
tukautazame. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tuna ahadi nzuri ambayo alituahidia akiwa anaenda kwa Baba.
So we have a good promise that he promised us while he was ascending to the Father.
Haendi moja kwa moja.
He doesn't go straight away.
Alisema anaenda, lakini atarudi tena.
He said he's going, but he'll come back again.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Atukaribishe ili mahali alipo tuwepo hapo, ili ule utukufu aliopewa na Baba
To welcome us, that wherever he is, we also be there. So that the glory has been given by the Father, we also behold.
tukautazame. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ni siku ya maombi.
So this is a day of prayers.
Mtumishi wa Mungu yuko tayari.
The servant of God is ready.
Yeye amepewa neno la kutuambia jioni ya leo.
He has been given a word to tell us this evening.
Kwa hivyo tumsikilize kabisa.
So we listen to him.
Msikilize kabisa.
You listen to him attentively.
Na uchukue yale maneno ambayo yeye amepewa na anaenda kuyanena saa hii.
And you take the words that he has been given and is going to speak right now.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene na sisi.
Welcome the servant of God. You talk to us.
Tuongoze kwa ibada ya jioni ya leo.
You lead us forth upon the prayers of this evening.
Karibu sana.
Welcome so much.
Karibu sana.
Welcome.
Amen.
Amen.
Wasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu.
Amen.
Tunamshukuru Mungu wetu kutupa jioni njema ya Alhamisi ya leo,
We thank our God giving us this particular good evening this Thursday
ikiwa na hali ya anga nzuri
with a very good and nice weather condition
inayotia moyo mkulima kwenda shambani.
that is encouraging a farmer to go to the farm.
Kama huna mahali pa kulima,
Maybe you don't have a place to cultivate.
azima ulime,
At least find some place to cultivate.
maana ajitabishaye kwa ukulima
Because one laboring in farming
halali njaa.
won't go without food.
Usikae manyumbani na mashamba yako na mlimi.
Don't just stay in your home. The farms are there and you don't cultivate them.
Wasema wewe una kibarua unapata 500 kwa siku, ni basi utatumia hiyo.
You say maybe you employed, you are paid 500 shillings in a day, that is enough for you.
Chakula ikiwa nyumbani,
If the food is here at home,
hiyo shilingi ndio waweza kufanyia mambo mengine ya maana.
at least you can spend the shilling in some other areas.
Lakini hiyo hiyo ndio chumvi, hiyo hiyo ndio unga, hiyo hiyo ndio mboga, hiyo ndio maji, hiyo ndio mafuta ya taa.
But the same shilling salt, the same shilling flour, the same shilling radish in, the same shilling water in, and the paraffin in there,
Utafaulu.
you won't prosper.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo tulime.
So let's go to our farms.
Tulime.
Let us go and cultivate.
Tulime.
Let us cultivate.
Ukiwa na chakula nyumbani,
If you have food in your home,
hata ukose mboga, lakini umesaga unga wako,
even if you'll miss the radish, but you have your flour with you,
hata hiyo si matupu, unakula unashiba.
you can even eat the maize meal without the radish.
Kwa hivyo ni Alhamisi njema
So it's a good Thursday
ambayo Mungu wetu ametupa.
that our God has granted us with.
Sisi ni matajiri ndugu zangu.
We are so rich, brethren.
Matajiri si wa vitu vya dunia hii, lakini matajiri
Very rich, not of the property of this world, but rich
kwa neno la Mungu.
of the word of God.
Ukajaliwa kupokea
Should you be able to receive,
na kuwa tajiri rohoni mwako.
you'll be very rich in your heart.
Shetani ataingia na wapi?
How will the devil get into your heart?
Moyo wako ukijaa neno la Mungu.
Your heart, once you fill it with the word of God.
Kama Paulo alivyosema katika Wakolosai, neno la Mungu lijae kwa wingi mioyoni mwenu.
As Paul said in Colossians, the word of God to be rich in your heart.
Neno la Kristo lijae kwa wingi mioyoni mwenu.
The word of Christ to be plenty and rich in your hearts.
Ikionyana kwa upendo.
Warning each other through love.
Yaani neno la Mungu lijae kwa wingi moyoni mwenu.
You know, the word of God to be full in your heart.
Litajaje kwa wingi mioyoni mwenu?
How will it be plenty in your heart?
Kwa kujaliwa kupokea.
If you're unable to receive.
Napo neno ujaliwe kupokea, ujaliwe kufahamu, ujaliwe kutambua.
Whenever it's spoken, being able to receive. Being able to know. Being able to recognize.
Maana laweza neno lakini huna ufahamu.
Because it can be spoken, but you don't have the know-how yet with the word.
Kama Yesu alivyosema, watasikia lakini hawatafahamu,
As Jesus said, they'll hear, but they won't discern.
wataona lakini kutambua hawatatambua, maana mioyo yao imepumbazwa.
They'll see, but they won't recognize. Because their hearts have been made to be filthy.
Amen.
Amen.
Ndio mimi namshukuru Mungu kwa mwanzilishi sana sana.
That's why I thank God of the founder so much.
Zamani ilikuwa sipokei mtu, hata anene kama umeme sipokei,
In the past, I could not receive anybody. However, I speak like lightning.
najisikia kama ni mimi.
I feel if it were me.
Lakini namshukuru Mungu wa baba missionary na mama mwanzilishi.
But I thank God of the founder father and the founder mother.
Leo mimi furaha yangu kubwa napenda kusikiliza.
Today, my greatest joy is I love listening to someone else.
Tena nikisikia mwingine basi nasikia naokoka zaidi zaidi zaidi.
And when I listen to someone else, I feel like I'm saved so much.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mwingine anaponena nasikia kuokoka zaidi, rohoni mwangu nasikia kupokea zaidi.
When someone else is speaking, I feel saved so much. In my soul, I feel like receiving much.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sijui wewe wasikiaje?
I don't know how you feel with yourself.
Maana mganga hajiagui mwenyewe mpaka atafute mganga mwingine.
Because a physician can't treat himself and see somebody else that comes and
Lakini wewe mganga wajihisi waweza kujiagua mwenyewe.
But for you as a physician, you feel you can treat yourself.
Hata huna haja ya mwingine, umuongo.
You don't even need someone else, you're a liar.
Mpaka mwingine aje akudunge sindano.
It's until someone else comes and treats you.
Ulisomea kweli, wao madaktari walisomea, lakini mpaka mwingine aje hapo.
The doctors went to school truly, but another doctor has to come and treat him.
Hallelujah.
Kwa hivyo ni utajiri wa namna gani huu?
Hallelujah. So, which kind of riches do we have?
Roho anayetupa maneno ya neema
The Spirit giving us the words of grace
kupitia na vinywa vya watu wa Mungu.
through the lips of the men of God.
Kama jana, sijui wewe ulisikiaje?
As yesterday, I don't know how you felt.
Mimi nilisikia kuokoka sana.
I really felt I've been saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe ukiona mtu humu anahubiriwa mengi ya kumuokoa, lakini afanyayo ni kinyume, amejaa wasiwasi, kumbe ana moyo mbovu huyu wa kutokuamini huyu.
When you see one here, a lot preached to him to save him, but what he's doing is contrary. He is full of worries. He has a corrupt and evil heart of disbelief.
Kumbe ni moyo wake umefanywa mbovu na shetani.
His heart has been made evil by the devil.
Anahubiriwa ya kuokoa kweli, anaonywa ya kumuokoa kweli,
You are preached to the words to save you. He's warned that he may be saved, but he doesn't believe in them.
lakini hayaamini. Hata anaweza kuchukizwa na ni onyo la kumuokoa yeye,
He can even be offended. And these are warning to save him,
lakini achukizwe nalo.
but to be offended instead.
Kumbe ni moyo ni mbovu.
So this is a corrupt or evil heart.
Amen.
Amen.
Kumbe ni moyo ni mbovu,
This is an evil heart in him.
lakini akaokolewa na moyo mbovu huu,
But should he be saved from the evil heart,
atajaliwa kupokea na kuamini.
he'll be able to receive.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumbe ni moyo ni mbovu.
To mean his heart is evil.
Nikajaliwa kufahamu hilo.
Should it be enabled to know?
Kinasema chuo, kusikia watasikia, lakini kufahamu hawatafahamu.
The Bible says they'll hear truly, but they won't have the know-how.
Mimi nikajaliwa kufahamu.
I was unable to have the know-how.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumbe ni moyo mbovu nilikuwa nao zamani zile.
I had the evil heart in the past.
Hata missionary anahubiri, akifika kwa kosa langu nasikia nimeachana naye.
Missionary was preaching. When he touches on my problems, I feel like parting away with him.
Aliambiwa na nani?
Who told him my issues?
Nasikia kutafuta ni nani aliyesema.
I feel seeking around. Who told him?
Roho ananena ni nani aliyesema.
The Spirit is speaking, then I'm seeking who told him.
Wewe hata umevaa nguo zote, Mungu anakuona uchi.
However you are dressed, God is seeing you naked.
Ni siri gani kwa Mungu unayo?
Which secret you have before God?
Hata umefunga tai na makoti na marinda na nini, kwa Mungu haoni kitu.
That you have a tie and very good dresses with you. To God, He doesn't see anything around you.
Sasa ni kipi cha kuficha?
Now, what will you hide before God?
Hata watembea umevaa kila kitu, Mungu haoni kitu.
You are walking around covering your body. God is not seeing anything around you.
Haleluya.
Hallelujah. Really?
Nikasema asante Mungu wa
I said, thank you, God of the founder Father.
tajiri huu jamani.
All these riches, dear.
Tena mtu awe humu amejaa wasiwasi, sijui nitafanyaje.
Again, one is here worried. I don't know what will I do.
Kuhubiriwa kote ajaye wasiwasi.
All the preachings, full of worries.
Tusomee hiyo Waebrania 3:12.
Read for us Hebrews 3:12.
Mimi najua hata off head, maana mimi nikihubiriwa tena nikienda nyumbani nafungua tena Biblia natafakari tena Nikihubiriwa nikienda nyumbani, nimekula nimeshiba, silali na hata sasa za usiku nafunua tu.
When I'm preached, when I go home, I open the Bible again. I meditate deeper. When the word is preached, I go home. After eating and be filled, I can even sleep midnight. I open the Bible.
Haleluya.
Hallelujah.
Narudia tena na kurudia tena na kurudia tena na kurudia tena, alafu napata ufahamu zaidi.
I repeat again, I repeat again, I repeat again, I repeat again. Then I get the more know-how.
Kumbe ni moyo mbovu.
So it's an evil heart in me.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hiyo Waebrania 13:12 uteremke.
Read for us Hebrews 3:12.
Angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai.
Take heed, brethren, lest there be in any of you an evil heart of unbelief in departing from the living God.
Sasa utajitengaje? Teremka hapo chini.
So how will you separate yourself? Go down.
Lakini muonyane kila siku maadamu itwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo kama tukishikamana na mwanzo wa udhabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho.
Basi.
But exhort one another daily while it is called today, lest any of you be hardened through the deceitfulness of sin. For we are made partakers of Christ if we hold the beginning of our confidence steadfast unto the end.
Haleluya.
Hallelujah.
Kinasema angalieni ndugu,
It says, take heed, brethren,
kusiwe mmoja ambaye moyo wake ni mbovu wa kutokuamini.
lest there be one with an evil heart of unbelief.
Maana kutokuamini
Because unbelief
kutakufanya utengane na Mungu aliye hai.
will make you be separated from the living God.
Wengine watabarikiwa, nawe uko humo humo hutapata baraka,
Some will be blessed, and you are there among them, you won't receive anything.
maana lile la kubariki hukuliamini,
Because the word to bless you never believed in.
hata lilipo neno ulichukizwa nalo,
When it was spoken, you offended with.
waona ni kunyang'anywa kumtolea Mungu sadaka na zaka, maana una moyo mbovu.
You think maybe you're robbed giving to God tithe because you have an evil heart with you.
Sasa utaona unatengwa na Mungu,
Now you see you're separated from God.
wengine watapona na kupata baraka, lakini wewe utashangaza watu, kwani huyu anakaa wapi?
Some will be healed and getting blessings, but will shock people. Where do you stay?
Mbona wako humo wana mema,
Why are they here with good things and they have peace with them?
wana amani? Kumbe yale ya amani ukifundishwa,
Yet what of peace you are taught?
shetani amekutia moyo mbovu wa kutokuamini.
The devil has given you an evil heart.
Wasema nitawezaje?
You say, how will I manage this?
Ni nani awezaye?
Who is able here?
Atuwezeshaye ni Bwana Yesu.
One enabling us is the Lord Jesus.
Hakuna awezaye.
There's no one able.
Wewe wasema nani nitawezaje?
You say, how will I be able to do this? One enabling us, the Lord Jesus.
Atuwezeshaye ni Bwana Yesu. Ni wewe upende, ni wewe utake.
It's upon you to love. It's upon you to be longing.
Hujaweza, lakini uamini, utake kuumbika kile kimungu,
You are not able, fine, but believe. Be ready to be created in a godly way.
alafu umuombe yeye Mungu.
Then pray unto him.
Sijaweza Bwana niwezeshe, nataka Bwana niwezeshe kuweza.
I'm not able, Lord, enable me. I truly want, but enable me to be able.
Atakuwezesha.
He'll enable you.
Lakini wewe wasema nitawezaje?
But to say, how will I be able to manage this?
Nitaishije na jirani yule?
How will I live with this neighbor here?
Hakuna awezaye.
There's no one able.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumbe huwa mtu ana moyo mbovu.
Normally one has an evil heart.
Kwa humu kweli anaonywa, lakini akitoka hapa afanyayo ni mengine yenyewe.
You are here truly warned, but when you live here, you totally do contrary to what you're taught here.
Maana ana moyo usio wa kumuokoa.
Because you have a heart that doesn't save you.
Kuna roho ndani sio ya kumuokoa, mbovu ya kumfanya apotee.
You have a spirit that doesn't save you. An evil heart to make you perish.
Atoke hapa, lakini akumkuta pale nje, afanyayo si yale anayofundishwa.
You live here, but outside there, you're doing what you're not taught here.
Ana moyo mbovu.
You have an evil heart with you.
Ndio tukaongozwa jana tupone moyo mbovu.
That's why we were guided yesterday.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi ndio nakwambia mimi nikisikiza neno la Mungu siliache hapo hapo, naenda tena kulirudia na kurudia
So, I tell you, when I listen to the word of God, I don't leave it right there. I go again and repeat and repeat again.
na kumuomba Mungu niondolee moyo mbovu
And praying to God, take away from me the evil heart of unbelief
wa kutokuamini niliokuwa nao zamani zile,
I had in the past.
ukanichelewesha mema,
Then it delayed me to go things.
lakini nashukuru Mungu uliyenivumilia
But I thank God you long suffered with me.
hata leo.
Even today.
Wengine mko hapa mngebarikiwa kitambo, hata mema mngeyapata kitambo, hata madaraka kazini mngeyapata kitambo.
Some are here, you could be blessed a long time ago. You would have got good things long time ago. Even the promotions at work you would have got.
Mmeyacheleweshwa mwenyewe kwa kutokuamini.
But because of your disbelief now.
Haleluya.
Hallelujah.
Wataka madaraka wengine wakuheshimu, na wewe leo uko chini ya mamlaka ya wengine, huna heshima.
You want promotion, people to honor you. And today you are under authority. You don't honor anybody upon you.
Hai.
Really.
Haleluya.
Hallelujah.
Uko kazini kweli, waomba madaraka ili uongoze wengine,
You are working somewhere. You are seeking for promotion that you may lead other people.
lakini hujafikia cheo hicho.
But you are not yet to that level.
Basi mbona vile utakavyo uwe na madaraka, uitwe manager, wengine wakwambie good morning sir.
Now, why? How you want to have blessings and be called a manager? Some people to salute you, good morning, sir.
Leo wewe uko chini ya mamlaka ya wengine, mbona humpi mwingine haki yake?
Today you are under authority. Why don't you render someone else his right?
Lakini nasema chuo, wapeni watu wote haki zao.
And the Bible says, render all their dues.
Astahilie hofu hofu, astahilie heshima heshima.
One deserving fear, fear. One deserving honor, honor.
Basi Mungu akikuona wewe nao unawapa wenzenu haki zao.
So should God see you giving others their rights?
Ni mdogo kweli yule,
He's young truly.
hakusoma kama wewe kweli,
He never went to school like you.
lakini amepewa madaraka
But he has been given the rank
kwa heri ya Mungu.
by the blessedness of God.
Mungu akuona unampa mwingine haki yake, nawe utapewa haki yako kesho.
God to see you giving someone else right, you shall also be given your right tomorrow.
Ndio nasema wengine mngepata mema kitambo, lakini una roho mbovu ya kutokuamini, inakupa kushindana, kutohesabu mwingine bora.
That's why I say, some would have been blessed a long time ago, but you have an evil heart of unbelief. It gives you to argue, not esteeming other people worthy.
Haleluya.
Hallelujah.
Mngebarikiwa kitambo, lakini moyo mbovu unakwambia ukitoa hiki utakula nini?
You would have been blessed long time ago, but an evil heart, it tells you when you give this, what will you eat?
Wanasema utoe zaka, tangu utoe umepata nini?
They say you give tithe. From the time you've been giving, what are you getting back?
Ujue labda wengine wanakula wao ndio maana wana maendeleo, wewe huna.
You don't know, maybe people are spending your money, that's why they have the progress.
Acha. Ni moyo mbovu.
This is an evil heart here.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ungebarikiwa kitambo.
But you would have been blessed a long time ago.
Ungebarikiwa kitambo.
You would have been blessed a long time ago.
Ungepata amani kitambo nyumbani mwako.
You would have got peace long time ago in your home.
Ukajaliwa kupona moyo mbovu leo.
Should you be enabled to be healed from the evil heart today?
Ujaliwe kuamini la Mungu linaponenwa kwako.
Be enabled to believe then the word of God. Whenever it's spoken unto you, you've been warned, receive the warning.
Umeonywa uonyeke. Umefundishwa ufundishike.
You've been taught to be teachable.
Umerudiwa ukubali kurudiwa.
You've been reproved, accept to be reproved.
Basi huko ndio kuamini huko.
That is it. That is what it means to believe.
Mungu hana upendeleo.
And God is not respect of persons.
Anafanya kazi na waaminio.
He works with those who do believe.
Tena hata hana upendeleo.
Again, He's not a favor
Atie mema mahali mtu huamini, hatii mema.
to give good things where one doesn't believe. He can't do that.
Ndio maana kinasema choo hana upendeleo.
That's what the Bible says, He is no respect of persons.
Umeamini, ishara itafuatana na wewe.
You believe, the sign will pursue you, will follow you.
Haifuatani na wewe kama hukuamini.
It won't follow you if you don't believe.
Ndio maana hana upendeleo.
That's why He's no respect of person.
Hata ishara ifuatane na wewe na hukuamini, haifuatani na wewe.
A sign to follow you and you never believe, it will never be.
Zinafuatana na waaminio.
They'll follow those who do believe.
Wasioamini ishara hazifuatani na wao.
Those who don't believe, the signs will never follow them.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yeye hana upendeleo.
He's no respect of persons.
So, mwe watu mnapohubiriwa mnajaliwa kupokea.
So, be people, whenever you are preached to, be enabled to receive.
Msioni tu ni fulani yule amesimamishwa ahubiri.
Don't just say this, this.
Huwa Roho wa Mungu yuko ndani anafanya kazi.
Normally the Spirit of God is in him speaking and working.
Hallelujah.
Hallelujah.
Haya, tusomee tena hapo hapo.
Read for us again the same.
Angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai, lakini muonyane kila siku maadamu itwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo kama tukishikamana na mwanzo wa udhabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho.
Endelea.
Go down.
Hapo inenwapo leo, kama mtasikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha.
Endelea.
Go down.
Maana ni akina nani waliokasirisha waliposikia? Si wale wote waliotoka Misri wakiongozwa na Musa? Tena ni akina nani aliochukizwa nao miaka 40? Si wale waliokosa ambao mizoga yao ilianguka katika jangwa? Tena ni akina nani aliowaapia ya kwamba hawataingia katika raha yake?
Hawata.
Ila ni wale walioasi. Basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao.
Basi.
Take heed, brethren, lest there be in any of you an evil heart of unbelief in departing from the living God. But exhort one another daily, while it is called today, lest any of you be hardened through the deceitfulness of sin. For we are made partakers of Christ if we hold the beginning of our confidence steadfast unto the end. While it is said today, if ye will hear his voice, harden not your hearts as in the provocation. For some, when they had heard, did provoke, howbeit not all that came out of Egypt by Moses. But with whom was he grieved 40 years? Was it not with them that had sinned, those whose carcasses fell in the wilderness, and to whom sware he that they should not enter into his rest, but to them that believe not? So we see that they could not enter in because of unbelief.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi niliendelea kusoma mpaka huko chini.
I went down reading.
Anasema ni akina nani hawa waliokasirisha waliposikia?
He says, who are they that were provoked when they heard?
Kwani ni wageni mataifa ambao hawajaokoka, Mungu ambao alikasirika nao.
Were they Gentiles who were not saved?
that were provoked, not strangers or the same people he took from Egypt in the wilderness 40 years, but they never believed again.
si wageni, ni wale wale amewatoa Misri jangwani miaka 40, lakini hawakuamini. Wakifika kwa shida kidogo, Mungu wako yuko wapi Musa?
To petty problems, they question, where's your God, Moses?
Mbona umetuleta mahali pakavu hivi?
Why have you brought us to a so dry place?
Twafa na njaa.
We are dying of hunger here.
Ishara zote ambazo mmeziona huko bado hamuamini.
All the signs you've seen in Egypt, you no longer believe again.
So ukawa kanisani miaka si kitu, kuzaliwa kanisani si kitu,
So staying in church for years is nothing. Being born in church is nothing again.
lakini kuamini.
But believing.
Maana aliyokasirika nao hata akawaangamiza si wageni, si mataifa, ni wale wale aliowaongoza kutoka Misri kote, hata wakavuka bahari ya Shamu,
Because those he was angry with, till he destroyed them, were not Gentiles or strangers. The same people he led from Egypt out of the Red Sea.
lakini tena hawakuamini, wakaasi, wakarudi mabayani, wakatukana Musa.
But again, they never believed. They rebelled and went back to evil and insulted Moses.
Haleluya! Hao hao si wageni, si mataifa, wana wa Israeli,
Hallelujah. The same people, not strangers, not Gentiles either. The Israelites,
maana walikuwa na moyo mbovu ya kutokuamini.
because they had evil hearts of unbelief.
Mungu akakasirika nao.
God was so angry with them.
So uko humu, uangalie moyo wako, ufundishayo sivyo unavyoenenda.
So, you're right here. Look very well at your heart. What you're taught is not what you're moving in.
Uko humu kutoka hapa unayoyafanya ni kinyume na yale yanayofundishwa.
You are here going out doing contrary to what you're taught here.
Mungu hana upendeleo.
God is no respect of persons.
Aliyowaangamiza si wageni, si mataifa, wale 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 walioona ishara zote kama wewe na mimi, lakini baadaye wakachukizwa, wakakasirika, wakakosa kuamini.
Those he destroyed are not Gentiles or strangers. The very same people who saw the signs like you and I. But later on they were provoked and be angry. They failed to believe.
Wanasema hao ndio walikasirika nao
It says these are the ones he was angry with.
na hawakuweza kuingia kwa nchi ya ahadi.
And they could not be able to get into.
Vijana kwa wasichana, msikie hili neno.
Boys and girls, listen to this.
Utapata mimba mwana wewe mzaliwa wa humu?
You won't get good things because you're born here.
Hapana, kwa sababu ulizaliwa kuokokani.
No, no, no. Because you're born in salvation.
Maana walioangamia
Because those who perished
ni wale wale wana wa Israeli wale.
are the same people, the Israelites.
Amen.
Amen.
Lakini wakakosa kuamini, wakafanya yaliyo kinyume na ile haki.
But they failed to believe. They did contrary to the right.
Mungu akakasirika.
God was provoked with them.
Lakini kabla hajawaangamiza
But before he destroyed them,
walipewa nafasi ya mwisho.
they were given the last chance.
Musa akauliza, haya walio upande wa Mungu wa Ibrahim, wa Isaka na Yakobo waje kwangu,
Moses asked, those on the side of God of Abraham, Isaac, and Jacob to come on my side.
angawa wajaliwe toba ya kumrudia Mungu.
At least to be enabled, the repentance to return unto God.
Wengine wakaajaliwa, wakaondokewa na moyo mbovu wakaenda.
Some were enabled. The evil heart went away from them. They changed.
Joshua, Musa, Yoshua wamefanya yote kweli, lakini wakaajaliwa, wakaondokewa na moyo mbovu,
Joshua and Moses crying unto them, they committed all truly, but they were enabled. The evil heart went away from them.
wakarudi upande wa Musa.
Then they went to the side of Moses again.
Wengine
Some
wakasema sisi hatuwezi ujinga huo.
said, we can't be made stupid that way.
Ndio sasa wakaangamia sasa.
Now they perished from there.
Kwa hivyo ukiwa humu usihesabu uzamani wako,
So, if you're here, don't count your years in church.
ujaliwe kuamini la Mungu.
Be enabled to be a believer of the word of God.
Usivae uhubiri wangu, siwezi kuuvaa.
Don't just try yourself as a preacher that he can save you.
Nijaliwe kuamini la Mungu.
Be enabled to believe in the word of God.
Baraka zitakuja kwa sababu ni mhubiri.
Blessings won't come because you're a preacher. No, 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 no.
Jaliwe kuamini la Mungu.
Be enabled to believe in the word.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jaliwe kuamini la Mungu.
Being able to believe in the word of God.
Jaliwe kuamini la Mungu.
Being able to believe in the word of God.
Maana Mungu anafanya kazi na waaminio.
Because God works with those who believe.
Walioangamia na waliokasirisha Mungu
Those who perished and those who provoked God
sio wale umekuja leo, ni wale wale.
were not strangers in church, are the same people.
Hata miujiza waliona, hata ni wana wa mapasita.
They saw the signs. They were the children of the preachers.
Haleluya. Lakini wakafanya yasiyofaa.
Hallelujah. But they committed contrary.
Amen.
Amen.
Ndio msivae watoto wetu, msivae mwazaliwa wa humu,
That's why our children don't say you are born here.
au baba zetu ni mapasita.
Or maybe our fathers are preachers.
Mjaliwe kuamini la Mungu.
Being able to believe in the word of God.
Utapata mema kwa sababu baba ni pasita.
You don't get good things because your father is a preacher.
Hakuna upendeleo kwa Mungu.
There's no favor in God.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yako.
The righteousness of the righteous shall be upon him.
Na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
And the evil of the wicked shall be upon him.
Dhambi ya mwana haitaua baba, wala ya baba haitaua mwana.
The sin of the father won't kill the father, neither will the father's sin kill the son.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mtu muovu utakuwa juu yake.
The right of the righteous shall be upon him, and the wicked of the evil shall be upon him.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
That is it.
Ndio mjaliwe kuamini la Mungu.
That's why be able to believe in the word of God.
Ndio mimi nimesema tuwatajiri, tumatajiri.
I've said we are so rich. We are so rich.
Roho ananena kwa kila lugha.
The Spirit is speaking in all variations.
Haleluya.
Hallelujah.
Ushuhuda.
Testimonies.
Lengo Mungu anatutakia tusipotee, tufikie mema, tufikie baraka anayotuwazia, tufikie amani anayotuwazia, tufikie wokovu anayotuwazia, tufikie ufalme wa mbinguni anaotuwazia.
The aim is God wants us not to perish but to attain good things. We attain the blessings He's thinking upon us. We attain the peace He has set for us. We attain the salvation He has set for us. We attain the kingdom of heaven that He has set for us.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. That is it.
Moyo mbovu,
An evil heart.
Mungu hana upendeleo.
God is no respect of persons.
Mimi ndio nakwambia, narudia, nashukuru Mungu wa mwanzilishi sana sana sana.
That's why I tell you that I really thank God of the founder.
Roho hiyo ya kupokea sikuwa nayo.
I never had that spirit to receive someone else.
Nilikuwa na roho bovu ya laana, mtu mdadisi, lakini nikatambua ni roho ya laana tangu kule.
I had an evil heart cast, one who is seeking and scrutinizing. But I was told you heard your...
Nilipodharau baba na mama na kuona hawafai na kujiona hata sifai kuwa nimezaliwa na watu kama hao, kuliingia kiburi ndani, kujiona kustahili.
When I despised my father and my mother and seeing them worthless and feeling myself, I don't deserve to be born like pride came unto you. Feeling you're so worthy.
Maana ukidharau wazazi unaingiwa na kiburi cha uzima,
Because once you despise your parents, you have the pride of life in you.
kujisikia wafaa, kupokea mtu ni shida, huonyeki, aibu maana mtu wa kiburi anaingiwa na aibu.
Feeling you're more worthy. Receiving someone else is a problem to you. You don't receive warnings. Because one with pride has shame in him.
Kukubali manyonge si rahisi, ananyang'anywa moyo wa toba.
Accepting the frailness is not easy. He'll be denied the heart of repentance.
Maana kutubu dhambi ni unyenyekevu, huwa umerudi chini hivyo.
Because repenting sin is humility. Normally you've come down that way.
Kiburi cha uzima kikaniingia.
The pride of life came unto me.
Mhubiri ahubiri, hata apitie kwa unyonge wangu, nasikia nimekosana naye, nasikia nimekosa amani.
A preacher to preach and touch on my weakness. I feel like separating myself with him. I feel a lack peace in myself.
Lakini nitaenda kwa wahubiri niungame hivyo hivyo.
But again, I'll go to the preachers for counseling.
Lakini kinachotangulia ndani mwangu ni kukosa amani.
But what comes first in me is lack of peace.
Hivyo naungama bure basi.
That's why I'm confessing in vain.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikawa na moyo mbovu wa kutokuamini.
I had an evil heart of unbelief.
Lakini nashukuru Mungu wa mwanzilishi kwa kuniondolea moyo huu.
But I thank God again of the founder for taking away the evil heart from me.
Nashukuru sana.
I really thank God.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilimsikiza sana pastor jana.
I really listened to our preacher yesterday.
Shida aliyopona kushuhudia namna ile,
The problem she was healed of to testify that way.
ni Mungu.
Truly it's God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo
So,
angalia sana, je,
look very well.
uko mahali kisimani, watu wanakuja na kuokolewa na kuenda,
You are at the well or the pool. People come be saved and leave going.
wewe uko pale kama yule bwana miaka 38,
You are right there at the pool. Like that who stayed for 13 8 years because he had an evil heart in him.
maana alikuwa na roho moyo mbovu. Agizo limewekwa pale, maji yakitubiliwa, atakayeingia mara ya kwanza, atakayeingia wa kwanza, yeye anasema sina mtu wa kunitia ndani.
A command is said, when the water is troubled, whoever will dip himself first, whoever will dip himself first, he says, there's nobody to dip me in the pool.
Na agizo si kwamba ufanye kutiwa, akawa na moyo mbovu, ndio maana akachelewa pale.
And a command doesn't say, want to dip you. He had an evil heart in him. That's why he was late.
Lakini Yesu akaja aliye mwisho.
But Jesus came with the ultimate.
Yesu ni mwisho yeye.
Jesus is the ultimate.
Tumwamini Yesu aliye mwisho, yeye ni msamaha.
When you believe in Jesus, the ultimate, He's the forgiveness.
Yesu ni mwisho akaja.
Jesus, the ultimate, He came.
Mwisho akaja.
He came, the ultimate.
Alfa na Omega akaja.
Alpha and Omega, He came.
Akajua kinachomsumbua huyu baba huyu na huyu ndugu huyu ni mtu wa kiburi huyu, asiyeagizika.
He knew what is bothering this father here and this brother here is one of pride who doesn't receive commands.
Ndio amechelewa hapa miaka hii yote.
That's why he's late for 13 8 years here.
Bwana Yesu akamsamehe, akamponya ule moyo mbovu.
The Lord Jesus beheld him. He healed him from the evil heart.
Wataka kuwa mzima?
You want to be well?
Sijui mbivumbi hichi.
You know it's this and this.
Wataka kuwa mzima?
Do you want to be well?
Yesu ni mwisho.
Jesus is the ultimate.
Simama, beba godoro lako.
Rise up. Carry thy burdens.
Yesu ni mwisho.
Jesus is the ultimate.
Yesu ni mwisho.
Jesus is the ultimate.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukimwamini yeye ni mwisho yeye.
When you believe in him, that is it.
Yeye ni msamaha yeye.
He's a forgiveness.
Sema simama.
He said, get up.
Maana yake Bwana Yesu alikemea hiyo pepo ndani mwake.
That means that Jesus rebuked the devil in him.
Moyo mbovu aliukemea.
An evil heart, Jesus rebuked in him.
Ukamuondokea.
Then it got out of him.
Akapewa kutii.
He was given to obey.
Akapewa kuamini.
He was given to believe.
Akaondokewa na kujihurumia, mimi siwezi.
Then feeling merciful upon himself went away.
Nitabebaje godoro na mimi miguu yangu haijapona?
I'm crippled. How will I carry my burdens?
Moyo mbovu ukamuondokea.
An evil heart got out of him.
Kajaliwa kuamini.
He was enabled to believe from there.
Nguvu zikaja, akabeba godoro.
The strength came, he carried his burden.
Maswali mengi yakamuondokea.
So many questions from him went away.
So chunguza roho yako.
So scrutinize your soul.
Kwa mahali watu wanakuja na kupata na kuenda.
You are in a place where people come, receive and go.
Amen.
Amen.
Ndio msoe humo watu wa kushangaa ni leo ni yule ameambiwa ahubiri. Huwa ni roho wa Mungu ananena.
That's why don't be shocked when anybody speaks here. Normally it's the Spirit of God talking in him or her.
Maana Yeremia alisema, wanaambia mimi nikahubirie watu.
Because Jeremiah said, you are telling me to go and minister to people.
Mimi ni mtoto mdogo nitasemaje?
I'm very young. What will I speak?
Akaambiwa usiogope.
He was told, don't fear.
Kwa kila nitakayokutuma kwake kitakupa la kuongea.
To whosoever I'll send you unto, I'll give you the word to minister.
Kwa hiyo wahubiri wanafanya kupewa.
So preachers are given the word.
Ndio mimi huomba Mungu
That's why I normally pray to God.
popote mhubiri anaposimama, gusa vinywa vyao wasinene yao wanene ya Mungu.
Whenever the preacher stands, touch their mouth not to speak their words, but your words, God.
Tawala ndimi zao.
You rule their tongues to speak your word, not their own.
Hata wakitaka kuhubiri yao geuza. Amen.
Amen.
Kwa ajili ya wokovu kwa watu wao.
For the sake of the salvation of many.
Na ninaamini mwaka huu kokote kule wahubiri waliko watapewa maneno ya kufaa watu na ishara zitafanyika nyingi nyingi, wengi wataokoka.
And I believe this year, wherever preachers are, they'll be given the words to benefit people and the signs will be performed in plenty.
Mimi huomba hata wakitaka kuhubiri lake, geuza ndimi yake.
I normally pray, if he wants to preach his own, you change.
Yale yako unayomwamuru ndiyo yatamke, si yale yake.
Let him utter your words, not his business.
Amen.
Amen.
Wakuhubiri wewe Kristo, wasijihubiri wenyewe.
Let them preach you Christ, not to preach themselves.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na Mungu amefanya.
And God has done it.
Tusomee hiyo Wafalme wa Pili 5:9.
Read for us 2 Kings
Lingine nikalipata jana.
5:9.
Kumbe wengi wanakosa kuokoka kwa sababu wana roho ya kudhani.
Some are not saved because they have the spirit of surmising.
Naenda kwa mhubiri huku una yako umeyapanga sasa.
You go to the preacher, but having planned your own prayer, I think such a problem I have here.
Nadhania shida kama hii nilionayo, mhubiri ataweka mkono, hii ni ya kuombewa hivi, na hii naona ni kuongozwa hivi.
The preacher will strike his hand on me. Maybe he has to pray for me this way. And I think I ought to be led this way.
Waenda lakini umepanga unavyo waona ungeongozwa kwavyo.
You go there but plan. You feel you ought to be guided in a certain way.
Unakuona mhubiri inafaa kuongoza hivi, basi waenda kufanya nini kama tayari
So what are you going for to the preacher then?
Ndio Naamani ameenda kwa mtu wa Mungu.
That's why Naaman went to the man of God.
Tena mtu wa Mungu amefanya kuandikiwa barua.
And the man of God was given the letter.
Mfalme wa nchi amefanya kuandikiwa barua.
The king of that land was given the letter.
Natuma askari wangu ni mgonjwa wa ukoma na jamadari wangu.
I'm sending my officer, he has leprosy.
Mfalme mwenzangu umponye huyo.
My fellow king, save him truly.
Mfalme akararua mavazi yake.
He teared his garments.
Anasema watuma jamadari wako nije nimponye mimi.
He says, you are sending your officer, he come and heal him.
Nimesikia wewe unaponya watu.
I'm told you are healing people.
Elisha mtumishi wa Mungu akasikia mfalme wa Israeli amerarua mavazi yake.
The man of God heard about that. The king of Israel has teared his garments because his fellow king
Maana mfalme mwenzake amemtumania jamadari wake amponye.
has sent his officer to be healed.
Elisha mtumishi wa Mungu Elisha akamwambia mfalme wa Israeli, usirarue mavazi yako.
The man of God Elisha told the king of Israel, don't tear your garments.
Mwambie aje kwangu.
Tell him to come unto me.
Aje kwangu atajua Israeli kuna Mungu aokoaye.
Let him come to me. He'll know Israel, there's a saving God.
Haya.
Okay.
Akamwambia mfalme mwenzake, haya mlete, lakini aende kwa nabii Eliya.
He told his fellow king, now bring him here. But let him go to the prophet Elisha.
Akaenda Naaman na cheo chake na vibandiko vyake vya ujamadari,
He went to Naaman with all the seniority and the ranks,
akitarajia heshima ile ya kukaribishwa, maana naye ni mkubwa, asijue Mungu ni mkubwa kuliko yeye.
expecting to be honored and welcomed because he's a senior person. Not knowing God is so mighty than him.
Akaenda na pete zake huku na pete zake huku,
He went with his ranks,
akitarajia mkubwa mwenzangu atanikaribisha kwa heshima nyumbani mwake.
expecting My fellow senior person here, he will welcome me honorably
Tena mimi si mtu wa kukaa kiti cha hivi hivi.
in his home. I can't sit just in any chair.
Kumbe la Mungu, kwa Mungu si hivyo.
Yet, to God is not the case.
Usije kwa Mungu na heshima zako. Mimi ni manager, sijui napokea milioni 1 kwa mwezi, naenda kwa pastor.
Don't come to God, I'm a manager. I don't know, I'm receiving worth a million a month.
Manager wako weka kando, ukija kwa Mungu uwe raia ndio utaokoka.
Your managerial staff put aside. Come to God as a civilian, you shall be saved.
Amen.
Amen.
Mtumishi wa Mungu Elisha akatuma ni wa habari, kuna jamadari huko ana pete kubwa kubwa, oh, anataka kukuona.
The servant of God had a report. There's an officer here, very high in rank. He wants to meet you.
Ana nini?
What is it?
Ana ukoma. Oh, akajua ehe, ni yule.
He has a leprosy. Okay.
Aha.
Fine.
Mwambieni mara 7 Yorodani.
Tell him 7 times in Jordan.
Hata hakutoka nje mtumishi wa Mungu.
He never got out, the man of God.
Jorodani mara 7 aoge na ngozi ya mwili wake itakuwa safi.
Let him go to Jordan and wash himself 7 times, and the skin of his body shall be clean.
Kakasirika.
He was wroth.
Nilidhani atatoka nje ataniambia karibu, apitishe mkono mahali palipo pagonjwa aniombee.
I thought he'll come out maybe and tell me welcome and pass his hand where I have the leprosy with me and pray for me.
Ameenda kweli kwa mtu wa Mungu, lakini anavyo alivyovipanga afanyiwe ndio apone.
He went to the man of God truly. But there's how he planned to be treated.
Asijue Mungu halali na mtu.
Not knowing God is never next to anybody.
Mtu wa Mungu limujialo atakuongoza vile lina.
The man of God, what comes unto him, he'll lead you.
Wewe waenda wasikiza kuumwa kwako kunafaa maombi huko.
You go feeling your pains deserve the prayers.
Naenda kwa pastor aniombee maana ile hali, na kumbe atakupa neno la kwenda fanya, atakuongoza neno la kwenda kuomba kwalo.
I'm going to the preacher to pray for me. Yet he'll give you the word to go and he'll guide you what to pray upon.
Utakasirika maana umeenda na sheria zako,
You'll be annoyed because you went with your laws.
maana unaenda na kudhani kwako.
Because you go with your surmising.
Akakasirika, nilidhani atoka nje apitishe mkono, kwani kwetu hakuna mito iliyo mizuri kuliko Yorodani?
He was wroth. I thought maybe he'll get out and strike his hand on me. Don't we have more clean rivers than Jordan?
Basi kama kwenu kuna mito mizuri, mbona hukuenda kuoga?
So if you have clean rivers, why didn't you go there?
Hiyo mito yenu iliyo safi na umeiacha huko Faripari sijui na nini.
Your clean rivers, you left them in Pharpar.
Akarudi na ukoma wake.
He went back with the leprosy.
Usije kwa Mungu na kudhani kwako.
Don't come to God with your surmising.
Naona maneno haya nikipeleka kwa mhubiri, vile ninavyowaza nifunganye niende kwetu, angaa nipumzike mwezi mmoja, atakubaliana na mimi.
I think these issues, should I take to the preacher? How I think to pack and go, at least rest for 1 month. He'll concur with me. No.
Naenda kwa muonaji akanionee, nifanyeje, niende vipi
I'm going to the seer to see for me. What will I do? How should I move
ili shida hii niondoke.
for this problem to go away from me?
Usiende na kudhani kwako. Tusomee hapa
Don't go with your thoughts. Read for us.
Wafalme wa Pili 5:9, uteremke hapo chini.
2 Kings 5:9 downwards.
Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake, na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma.
Endelea. Endelea.
Je, Abana na Farpari mito ya Dameski si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira.
So Naaman came with his horses and with his chariot and stood at the door of the house of Elisha. And Elisha sent a messenger unto him, saying, Go and wash in Jordan 7 times, and thy flesh shall come again to thee, and thou shalt be clean. But Naaman was wroth and went away and said, Behold, I thought he will surely come out to me and stand and call on the name of the Lord his God and strike his hand over the place and recover the leper. Are not Abana and Pharpar, rivers of Damascus, better than all the rivers, all the waters of Israel? May I not wash in them and be clean? So he turned and went away in a rage.
Nilidhani atatoka mbele yangu apitishe mkono juu ya mahali palipo na ukoma.
I thought he'll come before me and strike his hand on the leprosy.
Nilidhani, nilidhani, nilidhani.
I thought, I thought, I thought.
Roho hiyo yuko mpaka leo.
That spirit is present even today.
Kudhani.
Thinking and surmising.
Na ni moyo mbovu huo.
And there's an evil heart here.
Haleluya.
Hallelujah.
Kaondoka na hasira, ambapo angeondoka akaenda Yordani, angepona akarudi nyumbani safi.
He left in a rage, whereby he would have gone. He would have gone to Jordan, recover from the leprosy and go back home.
Lakini akawa na moyo mbovu wa kutokuamini.
But he had an evil heart of unbelief.
Ameenda kwa mtu wa Mungu na sheria zake na mipaka yake na heshima zake.
He went to the man of God with his principalities, with his boundaries, with his seniority.
Heshima iko sawa.
Find there's the rank there.
Stailie hofu hofu, astailie heshima heshima.
One deserving fear, fear, and deserving honor, honor.
Lakini kwa Mungu waenda kutafuta msaada, ni uwe tayari lile utakaloambiwa.
But to God, you go seeking for aid. You should be ready for whatever will be told.
Wewe waona shida yangu hii inafaa niongoze hivi, inafaa maombi haya.
You feel my problem here. I deserve to be guided this way. I ought these prayers.
Utakasirika, maana umeenda vibaya.
You'll be annoyed because you've gone in a wrong way.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Very true.
Naweza kuwa mtu wa kukasirika kila saa.
You may be here angry every day.
Shida yangu hii leo naenda kuombewa mimi tena na pasta mkubwa mwenyewe.
My problem today, I'm going to be prayed for by a very great senior preacher.
Kumbe yeye hataongozwa hivyo.
Yet you won't be guided that way.
Utakasirika, utaona hakukupenda, utaona hakukupendelea, maana umekuja na vyako unavyotaka.
You'll be annoyed. You think maybe he never treated you. You think maybe he never treated you well because you've come with your wishes.
Kumbe shida hii ni ya kufundishwa.
Yet the problem owes teachings.
Utaondoka pale na hasira, hivyo umekosana na Mungu.
You live there angry. That way you've separated yourself from God.
Wakati wengine wanapokea watapona,
At a time other people receive and be healed because you've gone with your seniority and your surmising way, with your rank.
maana umeenda na cheo chako na kudhani kwako na madaraka yako. Haleluya.
Hallelujah.
Basi nilidhani, nilidhani nikapokea hilo nalo jana.
That is it. I thought, and I thought, I received that topic too.
Uendapo kwa Mungu usiwe na kudhani kwako.
Whenever you go to God, don't think upon yourself.
Hapana.
No, no, no.
Amen.
Amen.
Utaokoka.
You shall be saved.
Utapatwa na dhambi ya kukasirika kila saa.
You'll get this sin being angry every day.
Kwa sababu Mungu, maneno mengine utaongozwa kwayo inaonekana manyonge hayana nguvu.
Because God, you'll be guided in some issues that you think maybe they are petty to you.
Lakini ukajaliwa kupokea, kuamini, uwezo wa Mungu unakaa ndani ya maneno.
But should you be able to receive and believe, the power of God will abide in that.
Wakaenda porini kukata miti, wakaongeze kanisa wana wa Israeli.
They went to the wilderness to cut and increase the size of the church, the Israelites.
Ukisoma Wafalme wa Pili 6 hapo.
That is 2 Kings 6.
Lakini mmoja akasema, mbona tunaacha pasta?
But one said, we are leaving the preacher behind.
Twamuacha kwa nini?
We are leaving him. Why?
Wakaenda wakamsihi mtumishi wa Mungu Elisha, tunaomba.
No, they went and besought him. We ask you.
Akasema haya, twendeni.
He said, fine, let's go.
Shoka likaanguka.
The axe fell down.
Chuma cha shoka kikaanguka.
The beam of the axe, okay, and the axe was hired.
Na shoka limeazimwa. Yeye aliyeomba akapiga nduru.
Him who hired screamed and screamed.
Elisha anasoma Biblia, mtumishi wa Mungu anasoma Biblia pale.
The man of God was reading the Bible.
Akasikia nduru.
He heard some noise around.
Ni nini?
What is happening there?
Shoka limeanguka Yordani.
The axe has fallen to Jordan.
Na Yordani ni mto una kina kirefu.
And Jordan is so deep.
Chuma kine hata mpaka pale mahali panazidi kuzunguka.
In fact, the place is bubbling and bubbling.
Sasa sijui nifanyeje.
Now, I don't know what should I do then.
Shoka hili nimefanya kuazima mimi.
I hired the axe,
Na mwenye kumwazima ni mtu, ni jela nitaingia mimi.
and the owner is one, I'll get to jail there.
Kaambiwa usilie.
He was told, don't cry.
Limeanguka wapi?
Where has it fallen?
Akaota pale mahali ni hapa.
He pointed the area.
Hata bado maji inachemka.
The water is still bubbling and bubbling because the axe was still going down.
Maana bado kinaenda ndani. Haya, wakitarajia maombi kabisa ya nguvu, fungeni macho.
Expecting for give vigor prayers. Close your eyes.
Wakamuona mtumishi wa Mungu anaenda kando kando ya bahari ya mto kule kwenye miti mikoko mikoko ile imekauka.
He saw the man of God by the sides of the river where trees are dry.
Akakata kijiti tu kikavu.
He just plucked a dry tree, a dry stick.
Akaja.
He came with it.
Wamekuja wote washirika angaa aombe.
All came for him to pray at least.
Akakiangusha pale
But he dropped the stick on the spot where the axe was bubbling.
ambapo shoka limeanguka. Wanashangaa ni uganga gani?
They were surprised. What is this?
Ameongozwa na Mungu hivyo.
He was guided by God that way.
Wakaona ndio kuchemka kunazidi.
They saw the bubbling was too much from there.
Kumbe reverse sasa, badala ya kwenda chini sasa Ule uzito sasa unakuja juu
Yet, instead of going down, Now the weight is coming on the surface till the axe came to the surface and floating that one.
mpaka kinaelea sasa. Wakashituka.
They were shocked again. Okay.
Wakashituka ni nini?
They were shocked. What is going on here?
Njoni hapa.
Come at least here.
Si ulikuwa walia kwa ajili ya shoka lako Chukua shoka lako uendelee kukata miti.
You are crying because of your axe. Fine. Take your axe and continue cutting the beams.
Maneno ya Mungu yanaonekana madogo, yasiyo ya nguvu, lakini ukajaliwa moyo wa kuamini, yana uwezo wa kutoa shoka lililozama ndani ya bahari Wengi hamfikii uzima, amani, maana mwaja kwa watu wa Mungu, mwaja kwa Mungu kwa kudhania.
The words of God are seen weak kind. But should you be enabled a heart that believes, they have the power to get out the axe that has sunk in the sea. Many don't attain the wellness because you come to God thinking upon yourself.
Mna mipaka yenu, mna vyenu mlivyopanga ufanyiwe,
You have your boundaries. There's a manner you plan to be treated.
lakini ukajaliwa uondoe mipaka yako hiyo, ujaliwe kupokea la Mungu, aidha ni la mafundisho au ni la maonyo, la fanana umekataliwa, lakini limetoka kwa nani?
But should you be enabled to remove your boundaries, be enabled to receive the word of God, either teachings or warnings. It sounds you are rejected, but to who then?
Ujaliwe kuona hili ni la Mungu.
Be able to feel this of God.
Utaokoka, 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 utaokoka.
You shall be saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Shoka likaja juu bwana, chuma kikaelea.
The axe came back to the surface. A metal floated.
Shoka sijui ni pounds ngapi lile,
An axe, I don't know how many pounds.
likaja likaelea kama kijiti kile kilichoelea.
It came again and floated. Just like a dry stick.
Amen.
Amen.
Kisima ni cha maji ya chumvi.
A well was salted.
Tena akachukua maji chumvi yenyewe kabisa akaimwaga humo.
Again, he took the real salt and added more.
Mtu wa Mungu akaambiwa haya, tekeni sasa mkunywe.
The man of God, that is. They were told now fetch the water and drink.
Walipoonja hivi baridi.
When they tested, very fresh water.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyo ndiye Mungu wetu tunayemwabudu leo, Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba yetu missionary na mama mwanzilishi, ndiye tunamwabudu leo.
That is the God we worship even today. God of Abraham and Isaac and Jacob. God of a founder father, missionary, and the founder mother. That is the one we worship.
Uondokewe na moyo mbovu wa kutokuamini, ujaliwe moyo wa kuamini.
An evil heart to get away from you of unbelief and be able a heart that believeth.
Yesu ni yule jana na leo na milele na milele na milele na milele na milele na milele, hajabadilika bado.
Jesus same yesterday and today and forever and forever and forever and forever and forever and ever. He has not changed.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo hata kesho nikiongozwa,
So even tomorrow, should I be guided?
ndugu, utahubiri.
Brother, you'll preach.
Ninaamini Mungu atatumia mtu yoyote yule.
I believe God will use anybody.
Amen.
Amen.
Muwe wahubiri huko huko masokoni huko, msio wa kupiga vigelegele, ninyi mmeokoka ninyi na wengine wako huko wanapotea.
Be preachers in the marketplaces. Not just ululating other people around there seeking for salvation.
Mmefanywa makubwa, mnafikiria ni ya zamani,
A lot has been done to you, then you just park them.
na mlifanywa makubwa, na msiposhuhudia ndio kutakuja shida zingine.
And a lot was done to you. And if you don't testify, that's when more problems will come upon you again.
Ushuhuda wowote uliofanyiwa na Bwana Yesu si hauzeeki.
Any testimony done by Jesus is not in vain.
Ushuhuda hauzeeki.
A testimony will never grow old.
Amen.
Amen.
Kama vile jua halizeeki, basi ushuhuda, maana ni kazi ya Mungu ilifanyika, hata kama ni ya mwaka juzi wangapi huko.
Like the sun doesn't grow old, because that is the work of God done, even if it was done last year.
Ni maneno ya kushuhudia saa yote.
These are things to testify every time.
Yana watu laana zimewalemea, maovu yamefanya wame na mashida nyingi.
People have curses and wickedness have mounted problems on them.
Makawa na miujiza mmefanyiwa, mmenyamaza, wasema ni ushuhuda wa zamani huu.
If miracles are done unto you, then you are just quiet and saying this is an old testimony.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi hapana.
No, don't do that.
Kwa hivyo tukienda kwa maombi, tuwaombee walioleta barua zao
So when we go for prayers, let's pray for those who brought their prayer request here.
hapa na pale.
In the box there.
Mungu awatimizie haja za mioyo yao
God to fulfill their heart desires,
na watapata sawa sawa na imani zao.
and they shall receive according to their faith.
Kule kuleta si kitu, lakini kule kuamini kwao
Bringing is nothing, but believing in them.
kwamba ndugu wameomba na wachangamke, nimepata, na waache kupapasa na kusikiliza, waache kupapasa na kufikiria.
That brethren have prayed and cheer up have received, and forsake touching and feeling upon themselves. They forsake touching on the problems and thinking deep upon the problem.
Mimi nikahubiriwa na mama mmoja
I was preached to by one mother in my place.
akaombewa, akaambiwa usifikirie wala usipapase,
She was prayed for and told, don't touch or even think more, by your founder father missionary.
na baba missionary, mtu wa imani.
One of faith.
Nimekuombea mwana, usipapase wala usifikirie.
I've prayed for you, daughter, fine. Don't touch the problem and don't even think more about it.
Naye akajaliwa moyo wa kuamini, hakufikiria tena wala hakupapasa.
She was enabled her to believe. She never thought anymore or even touched the problem.
Baada ya siku mbili tatu akalipogusa hakuna kitu,
After 2-3 days, there was no swelling anymore.
amepona.
She was healed from there.
Na Yesu ni yule jana na leo na milele na milele na milele.
And Jesus same yesterday and today and forever and ever, our God.
Wewe hata hujapoombewa bado unaenda kuangalia tena.
However you are prayed for again, you go and behold.
Ukisikia mshipa unavuta unapapasa tena.
Should you feel your muscles stretching, then you think, what is it again?
Ni nini hii tena? Mimi nilikosa nini lakini?
Where did I go wrong truly?
Oh, ulikosa nini?
So where you went wrong, you think.
Oh, haya, tafuta makosa yako, ni sawa.
Fine, you seek for your trespasses. It's okay.
Amen.
Amen.
Nilikosa nini kubwa mimi?
Which great mistake did I miss?
Hata yote niliungama tena shida iko.
I've confessed again, I still have the problems with me.
Wategemea haki zako.
So you depend on your rights.
Tuokolewa kwa neema katika Bwana Yesu.
We are saved by the grace by the Lord Jesus.
Yeye alifanywa laana kwa ajili ya laana zetu.
He was made a curse for the sake of our curses.
Hata umeungama kweli, lakini ujaliwe kuamini amezichukua.
However you confess, but being able to believe he has taken them away, because he took them away,
Maana alizichukua si kwa kunena kwako kuzuri, alizichukua yeye.
not because he shared well, but he took them away.
Ndio alisema ungameni, lakini usipoamini yuko aliyezichukua, wategemea ujuzi wako wa kunena vizuri, bado zitakaa na wewe mpaka ujaliwe kuamini alizichukua.
Fine, he said you confess, but if you don't believe there's one who took them away, you depend on how you talk, they'll still stay with you. It's until you're able to believe he took them away.
Amen.
Amen.
Ndio vitakuwa vyako.
That's when they shall be yours.
Waombee
We pray for them.
hili nalo tuliombee hili.
We also pray for this matter too.
Mungu aponye watu wake roho bovu ya kutokuamini,
God to heal his people from the evil hearts
awajalie kuamini la Mungu, kumwamini kwamba Yesu ni Bwana.
and enable them to believe in the word of God, believing Jesus is the Lord.
Amen.
Amen.
Aponye watu wake moyo mbovu, awaondolee kule kumwendea Mungu huku wanadhani nilidhani, nilidhani, ni kutokuamini huko.
To heal his people from the evil heart and take away from them going to God thinking, I thought maybe, I thought, that is unbelief all the same.
Haleluya.
Hallelujah.
Kijiti kikavu kikaleta shoka juu.
A dry stick brought back the axe to the surface of the water.
Maneno ya Mungu yanaonekana kama hayana uwezo, lakini ujaliwe kuyapokea.
The words of God, they sound like weak, but being able to receive them.
Enda ukamshukuru Mungu.
Go and thank God, really.
Shida hii nilionayo, ni kweli, lakini enda ukamwambie Bwana asante kwa uponyaji.
The problem I have here, yes, you go tell God, thank you for the healing.
Nidhani ataomba pastor huyu.
I thought maybe the preacher will pray for me.
Kushukuru tu, ukaondoka pale na amani, ukiamini kwamba yeye hakunena kwa akili zake, ni Mungu amemuongoza hivyo, na ukaenda ukashukuru, utaona kesho vimekuwa vyako, maana umeamini Mungu si mwanadamu.
Only thank you, God. Should you live there with peace? Believing him, he never used his understanding. It's God who has guided him that way. And should you go and thank God? You will see tomorrow them happening unto you. Because you believe in God, not a human being.
Lakini wewe wakasirika, wasema nilidhani, utaona hufikii mema, maana hukumwamini mwana wa Mungu aliye hai.
But you're angry. You say, I thought. You'll never attain good things. Because you never believe in the living Son of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuliombee hili, Bwana aponye watu wake moyo mbovu wa kutokuamini.
We pray upon this. The Lord to heal his people from the evil heart of unbelief.
Amjalie kila aliyemkiri kuwa Bwana, amjalie moyo wa kuamini.
Enable everybody who has confessed him a believing heart.
Tena Mungu wetu atuokoe na kila lisilo la kufaa.
Again, our God, to save us from all that's not worthy.
Ombi hili hatuliachi, tuliachiwa na baba mwenda zake Emmanuel K.
We'll never forsake this prayer.
Mzungu, maana linaokoa na sisi ni mashahidi, anatuokoa Mungu wetu.
Our father, the late Emmanuel K. Mzungu, left us with. It's saving and we bear witness it does.
Bwana atuokoe na kila lisilo la kufaa.
The Lord to save us from all not good.
Bwana alitangue na atuokoe nayo
The Lord to destroy
kila lisilo la kufaa katikati yetu, katika kanisa lake, katika tawala zote duniani, mabarabarani, mijini, tulalapo, tuamkapo.
all not worthy. In our midst, in his church, in all the nations on earth, on the roads, in the cities, wherever you sleep, wherever you wake up.
Mimi huomba hata masokoni, mashuleni, makoleji, watoto wetu wanapolala, kila sio la faa tuokoe nalo.
I normally pray even in marketplaces, in schools, wherever our children sleep, all not want the Lord to save us from.
Mimi huomba kila saa,
I normally pray every time.
na wokovu wake tunauona, wokovu wake tunauona.
And we say his salvation. We say salvation.
Haleluya!
Hallelujah.
Hilo hatuliachi,
We'll never forsake that prayer.
tutarudia na kurudia na kurudia na kurudia.
We'll repeat and repeat and repeat again.
Amen.
Amen.
Tupige magoti tumuombeni Mungu wetu na kumshukuru
We kneel down and pray to our God, even thanking him.
Baba kwa amani kuu ambayo Bwana Bali Bwana umezileta kwetu, lakini angalia moyo mbovu wa kutokuamini shetani ameutia ndani kwa kutokuamini. Watu uwe Mungu jalie kila nafsi kuamini maneno ya uzima wako. Asante Mungu wetu kutenda, kutimiza na kushukuru Mfalme mwema, asante, utukuzwe Mungu wetu. Sifa zipewe wewe Baba wa mbinguni. Asante kutuokoa. Asante Bwana kushukuru. Asante Bwana kutukuza. Asante Bwana. Amen.
Amen.
Mimi wakati tunaanza mkutano, tulipokuwa tuanza mkutano,
When we were starting our crusade,
maji yamegoma.
the water stopped flowing.
Nikatafakari shida hii tangu baba missionary,
So I really thought deep upon this. This problem from the time of the founder father.
kila tukianza mkutano maji nakatika.
Whenever we start the crusade, the water stops flowing.
Shetani analenga tuanza mkutano
Normally, the devil is aiming at that.
anafanya mfereji na katika wa.
All the pipes are cut and bursting.
Nikasema, Mungu wetu
I said, God,
ulioongoza baba yetu hata kupata kisima kikawa cha chumvi.
who led our father till he got a salty well?
Sasa imani ni kwamba hapa mto ni wa chumvi.
Now, faith is, they believe that this place, I told him, our God,
Nikamwambia Mungu wetu ulioongoza nabii yule, kisima ni cha chumvi, tena kati ya chumvi hapo ndani
who led that prophet, it was a salty well truly. Again, he added more salt.
kikawa cha baridi.
Then it was a fresh well.
Hii kambi hii
In the same compound we have here,
tupe mto wa maji ya baridi.
give us a fresh water well.
Ametupa.
He has given us.
Na tumuombeni Mungu wetu, by December tunakunywa maji yetu.
And let us pray to our God. By December, we'll be drinking our fresh water.
Hallelujah.
Hallelujah. Every problem has an end.
Amen.
Amen.
Tunangoja tu quotation.
We are only waiting for the quotation.
Hata wiki hii tuweza kuipata.
We can even get the quotation this week.
Mwenye shilingi, mwenye shilingi 2, mwenye 100, mwenye nini.
Anyone with any amount.
Si kwamba tuna hela, lakini hela unayo wewe na mimi na yule na yule na yule.
It doesn't mean you have money. But everybody, somebody has something with himself.
Amen.
Amen.
Ukiomba uwe na hakika Bwana amefanya.
When you pray, be certain the Lord has done it.
Na amefanya.
And he has done it truly.
Naomba tusimame.
I ask you to stand up.
Dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One sister to close with a prayer.
Mungu wa mwanzilishi wa kazi Bwana, Mungu wa kuokoa, mwingi wa rehema Bwana, mwingi wa huruma Bwana, uinuliwe Mungu wetu, unastahili sifa Bwana, hakuna kama wewe Bwana, unastahili Mungu wa mwanzilishi, kwa sababu tulikuona Bwana na tunaendelea kukuona ndani ya mtumishi wako. Uinuliwe Bwana, kama si wewe Bwana tungekuwa wapi? Ni huruma zako, ni neema yako tu. Asante Bwana, unastahili sifa Mungu wa mwanzilishi, hakuna kama wewe. Asante Bwana kwa sababu unatuchunga kupitia mtumishi wako Bwana. Unaona kweli Bwana, hatuamini Bwana, tuna imani, lakini Bwana kulala Bwana na kushinda ni wewe Bwana, unatusaidia. Asante kwa neema yako Bwana, napoamka ni wewe tu, hakuna mwingine Bwana. Hivyo unastahili kuaminiwa Mungu wetu. Ni mangapi Bwana tumeona kwako, umetuinua, umetufanyia mambo makuu Bwana, Mwokozi wa rehema, lakini hatuamini. Asante Bwana, umetujaza, umetuondoa mioyo mibovu Bwana. Hivyo Bwana tunaanza kukuamini upya, kukutumikia upya Bwana, kukufuata upya, ili Bwana jina lako likatukuzwa katika maisha yetu Baba. Asante Bwana kwa kutumia mtumishi wako, tunaona maajabu Bwana. Asante kwa hayo maji mazuri matamu, Mungu tumetabika, Mungu asante kwa majibu kupitia mtumishi wako. Maji hayo Bwana umetenda. Asante unabii wako Bwana ndani ya mwanzilishi Ndani ya mama mwanzilishi Bwana uliweza kutabiri hivyo, unatimiza. Asante kwa huo wema wote, uinuliwe Mungu wetu, unastahili, hakuna kama wewe Bwana. Tufumue kwa amani, tumishi wako kwa amani, nyumba mwanzilishi wako kwa amani Bwana, tukiendelea Bwana kukutukuza na kukuamini wewe. Asante, tufumue kwa amani. Naamini Bwana uko pamoja nasi na utatenda mema, na ni kwa jina lako Mwokozi wetu. Amen.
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 Amen Bwana.
Asante Bwana.
Haleluya Bwana. Asante Yesu.